Mpe shetani nafasi. Soma 27.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Ati tusikuwe na hasira, jua lisicwe kama hasira ingali ndani mwetu, ndiyo tusimpe shetani nafasi. Yaani tumepea shetani nafasi kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie hii, anayeandika, hasira inatenga mtu na mema yake. Wakati unakuwa na hasira, hakuna mtu atatamani kaa naye. Kuna watu wanaishi maisha ya ming'ang'ano kwa sababu hasira iko ndani mwao. Kuna watu wanaishi maisha ya kutokuwa na ndoa, maana hasira iko ndani mwao. Kuna watu wako na wanaishi maisha hata ya kosa kanisa, maana hasira iko ndani mwao. Hasira inanyima mtu kwenda kwa mema, hata uombe, hata ufunge, hata wekewe mikono, hata wekewe miguu, na wewe uko na hasira, hawezi barikiwa. Ni vyema leo tusome yale maandiko yanasema ya kwamba linda moyo wako kuliko chote unacholinda, maana ndani ya moyo ndiko zitokako chemichemi za baraka. So mafanikio maisha ya watu yanapatikana katika moyo safi. Hasira haitakusaidia, inapea shetani nafasi. Hasira inapea shetani nafasi. Wengi wanaumia kwa sababu walipea shetani nafasi. Wengi wanateseka kwa sababu walipea shetani nafasi, wakapanda hasira ndani ya mioyo yao, wakapanda hasira ndani ya mioyo yao. Siku ya leo nimetumwa niwaambie, wakati wa wendani, tuache hasira, tutende mema ili shetani asipate nafasi. Kama unasikia hiyo neno, pea Yesu makofi. Fanya hivi, sema Yesu anaweza. Hasira na acha leo kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho, roho ya wivu. Jambo la kwanza kunena uongo. Jambo la pili roho ya machungu. Jambo la tatu roho ya wivu. Roho ya wivu. Watu wako na wivu ni kama walinunua, yaani wana PF kama wakanga, wako iwe ndani, wako na wivu. Unafikiri wao ni watoto wa shetani, unafikiri walizaliwa pamoja na Lusifa. Watu wako na wivu, yaani wivu imefanya hata hawezi ona mema. Na mtu wa wivu hata akiinuliwa, hata apate pesa, hata awe na vitu, lazima siku moja vitaisha. So ndio unakuta wewe unakuwa na wivu, shetani anakuelekeza kwamba endea madawa, endea majini, endea hii ilete pesa. Lakini ukishakuwa na pesa, magonjwa ya kuachi, maana ulipokea hizi vitu kwa njia ya kiushirikina, kwa njia ya wivu. Geukia mwenzako, mwambie ni vyema uwe na moyo safi, mwambie acha wivu kwa watu, maana wivu inapea shetani nafasi ya kuingia kwa mtu. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wakati Kaini Aliambiwa, Mungu akamwambia, wewe, dhambi iko mbele yako na inapasa ushinde. Kaini akakataa, akaenda akawa brada kwa sababu ya mali, kwa sababu ya roho ya madhabahu. Wapendwa, roho ya wivu, roho ya wivu hapa Wendani nimeona ati kuna mtu aezi saidia mwingine, ati juu ako na wateja wanakiona unauza sana, wanaanza kusema umeendea majini. Wakiona unafanya chochote, wanakuharibia jina. Roho ya wivu imefanya wengi maisha yamerudi chini. Geukia mwenzako, mwambie acha wivu, mwambie chako ni chako na changu ni changu. Chako hakiwezi kuwa changu na changu hakiwezi kuwa chako. Wacha wivu, kila mmoja apambane na maisha yake ambayo Mungu alimpatia. Inua mkono, sema: Bwana Yesu, nitakase na kila roho ya wivu kuanzia sasa, ili wivu ikaniachilie kuanzia sasa na kuendelea. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Pea Yesu makofi ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako na wivu, wezi.